Vipi mpenzi mtazamaji wa Didas TV, hii ni time nyingine tena nakusogezea mwanadada mrembo anaonekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa ameshikilia bango likimwonyesha kwamba anampenda Kicheche. Nimeamua kumtafuta nije nipige naye story, mahaba yake kwa Kicheche ameanzia lini na ni kitu gani ambacho kimemvutia kwa Kicheche. Dadangu huyu hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Pendeza mwenyewe.
Asante.
Dada, kwa ajili ya mtazamaji wa Didas TV unaitwa nani?
Naitwa Ashura Mautamu.
Ashura Mautam.
Ndiyo.
Bwana, kuna clip yako inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha unaelezea hisia zako kwa Kicheche. Mimi natamani kujua Kicheche umeanza kumfuatilia mwaka gani?
Sasa hivi na mwaka wa pili namfuatilia Kicheche.
Na kitu gani kinachokuvutia kwa Kicheche?
Nampenda tu, nimetokea kumpenda.
Ushawahi kukutana naye live?
Ndio, nishawahi kukutana naye.
Na ulivyokutana naye live ulimuelezea hisia zako kwake au ilikuwaje?
Nilivyokutana naye nilimuelezea hisia zangu jinsi ninavyojisikia nikiwa nampenda, nimemuelezea hisia zangu lakini hakuchukulia userious, alinipotezea, hakunijibu chochote.
Ni kitu gani zaidi kinachokufanya umpende Kicheche? Tupe historia yako kidogo hadi kuchukua time kumpenda Kicheche ilikuwa kuwaje na vitu kama hivyo.
Nampenda jinsi alivyo, anachekesha, mcheshi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vimenivutia, naona kama ni mwanaume atakuwa wa tofauti sana kwangu. Kwa hiyo ndo maana nimeamua kumfuatilia, nimejitokeza kueleza hisia zangu popote alipo atakaponisikia, naomba anipokelee ombi langu.
Kwa hiyo ulivyomfuatilia anachekesha, mcheshi ndio kitu ambacho kimekuvutia kwake.
Ndio, hata wewe mwenyewe mpenzi wako mlivyopendana, si kuna kitu kimoja kilichokuvutia kwake?
Of course, natamani kujua we hapo ulipo una mpenzi?
Sina.
Ushakuwa naye?
Yaani hao wanaume wenyewe ambao nishakuwa naye ni sijaona chochote, sina hisia nao, na hisia na Kicheche tu peke yake.
Yaani wanaume ambao ushakuwa nao kwenye mahusiano huna hisia nao ila una hisia tu na Kicheche.
Ndio.
Du!
Ndio hivyo.
Okay, sasa ulivyokutana na Kicheche mlikuwa kwenye mazingira gani hadi ukaamua kumueleza hisia zako?
Nilimkuta akiwa na washikaji zake, alikuwa yupo kwenye harakati za kazi. Lakini nilivyokuwa nikajaribu kumueleza jinsi ninavyojisikia, alinipotezea. Kwa sababu sijui aliona kama namuigizia, lakini kiukweli mimi nilikuwa simuigizii, nilikuwa nipo serious.
Lakini Kicheche inavyosemekana ni kwamba ana mke.
Haijalishi. Mwanaume ya kwanza hajawahi kuwa na mwanamke mmoja. Kwa hiyo mimi nipo tayari hata kuwekwa kwenye foleni kwa sababu nampenda. Kwa hiyo kivyovyote vile mimi namhitaji Kicheche.
Yaani kivyovyote vile unamhitaji Kicheche. Na je, mke wake akiona hii interview akakutafuta kukuonya kwa ajili ya hichi kitu utaacha?
Siwezi kuacha kwa sababu kila mtu ana play na part yake. Kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo mimi nitaendelea. Yeye atakavyoiona achukulie tu. Yeye atajua yeye mwenyewe na huyo kama ndo bwana yake watajuana wenyewe, kwa sababu mimi napambania nafasi yangu.
Umeamua kutoa hisia zako kwa Kicheche. Okay, leo sasa hivi sasa umeamua kuandika hili bango. Kwanza ni kitu gani ambacho kimekufanya uandike hili bango? Yaani idea ilikuwaje?
Nimeamua kujitangaza kwa sababu imebidi tu nijitangaze ili ni watu wajue kabisa kwamba mimi ninayempenda ni Kicheche. Na popote alipo mimi namsubiria, na atakapoliona hili bango na naomba nitafute pia.
Idea ya kwanza kuandika hili bango, ulishaifanya jitihada zozote za kumtafuta kwenye management yake, kwa watu wake wa karibu, kueleza hisia zako kwake au?
Sijawahi kuwatafuta. Sijawahi kuwatafuta, na hili bango nipo nalo nitatembea nalo mpaka hadi Kicheche nitakapompata.
Unaamini hili bango linaweza likamfikishia ujumbe?
Kiasi chake. Ila siwezi kukata tamaa, nitaendelea.
Okay, ndo Kicheche sasa akaona hili bango na akaona hii interview akasema sawa Ashura, nimekuelewa na kuhitaji. Uko tayari kuolewa na?
Nipo tayari. Yaani hata iwe kesho. Kwa sababu namsubiria sana kwa atoe kauli yake ya mwisho kwangu.
Lakini na wewe ni dada mzuri sana, mrembo sana na unakutana na wanaume wengi sana. Wewe kwa nini, yani kwa nini Kicheche? Kwa nini nawe Kicheche?
Kwani wewe dada ukimpenda mtu huwezi ukamweleza?
Sawa, lakini unakutana na wanaume wengi sana, alafu Kicheche ni mtu ambaye hamjai kuonana live, hata kama mshai kuonana ulimueleza akupotezea. Hadi mlivyoonana na Kicheche hadi sasa hivi imepita muda gani?
Kama miezi 6 hivi.
Miezi 6.
Ndio.
Kwa hiyo toka miezi 6 hadi sasa hivi je, kupata mpenzi mwingine?
Mimi hata wanaume siwaoni, mimi namuona Kicheche tu. Mimi namuona Kicheche na ndo nilomtunzia yani usichana wangu, na yeye mwenyewe aje autoe usichana wangu, kwa sababu naona kama wanaume wengine kama sioni wanachokifanya.
Na kwenye bango lako bwana, nimeona kabisa umesema kwamba nimekutunzia bikra yangu. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba hadi sasa hivi dadangu una bikra yako, yani usichana wako umemuhifadhia Kicheche.
Ndio. Kabisa.
Kuna wadada wengine bwana, ukiwahoji au wakiwa kwenye mazungumzo anakuambia kwamba mimi nikitaka kuolewa mwanaume wangu bwana, mali yangu labda milioni 5, milioni 6, yeye Kicheche hapa akija, Akwambia nataka kuoa, wewe utampiga shilingi ngapi?
Hata simchaji hata shilingi 10, anioe bure kabisa, na watoto namzalia.
Mzalia watoto wangapi?
Yeye mwenyewe atakavyosema. Siwezi kumpangia mwisho idadi ya watoto wangapi.
Kitu ambacho nataka kuuliza ni kwamba wanaume tunawajua, mwanaume ukishajipendekeza kwake tu anakupiga afu anasepa. Na wewe ikitokea hivyo kwa Kicheche kwamba sawa, ameonyesha kabisa kwenye mitandao ya kijamii kwamba unampenda, unahisia naye, akakukubalia afu aka nini akafanya tendo na wewe afu akaondoka, wewe utajisikiaje?
Hapo tayari si nishakuwa na mtoto naye. Kwa hiyo tayari nikiunganisha, tushaunganisha damu. Kwa hiyo hata akinipotezea, lakini tayari tushatengeneza familia.
Mara moja tu dadangu, na akatumia kinga.
Mimi sina kinga. Kwa hiyo yani sina kinga, situmii kinga yoyote. Kwa hiyo yani hata akinikubalia mimi matokeo yanaweza katokea muda wote.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii nimejaribu kusoma soma comment za waja wanasema kwamba wewe unatafuta kiki, unatafuta kutrend kupitia jina la Kicheche. Hii imekaaje?
Mimi ninachotaka kuwaelewesha, mimi sijatengeneza kiki, ni kwamba nimekuja kueleza hisia zangu kwa mtu ninayempenda kwa dhati kutoka moyoni, na nimekuja kueleza hisia zangu ili Kicheche atambue huko alipo kuna mtu anateseka kwa ajili yake. Mimi sitengenezi kiki.
Lakini dada, kuna masupastar wengi sana ambao unaweza ukawaambia hivyo, lakini wewe umeenda moja kwa moja kwa Kicheche. Na sasa hivi comedian ambaye ana trend sana ni Kicheche. Hii inaweza ikawa kwa watu wakasema kwamba huenda sasa hivi dada naye ni mwigizaji bwana, anatakiwa atokee kwenye njia ya Kicheche. Wewe nadhani umeshakutana na comment kama hizi. Wewe kwa hayo maneno ya walimwengu unawapa jibu gani walimwengu wanaosema kwamba unatafuta kiki kwa Kicheche?
Dada, nikwambie kitu kimoja, ukitaka kufanikisha jambo lako usiangalie watu wanasema nini au wanakuongelea vipi. Mimi ni kikubwa, mimi naangalia mbele, siangalii nyuma. Ndio.
Na ukimtoa Kicheche ni comedian gani mwingine au msanii gani mwingine ambao unamfuatilia sana?
Ni Kicheche peke yake. Ndio.
Okay, sasa ndo Kicheche kakukubalia na kupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii kwenye TikTok najiita Ashura 559, Instagram najiita Ashura Rajabu. Ndio anaweza kanipata.
Kwa Kicheche akikuhitaji muda wote anakupata, lakini kwa sasa hivi Kicheche bwana yupo Kongo. Huoni kama itakuwa ngumu sana kuonana na wewe?
Lakini lazima Tanzania aje. Lazima Tanzania atakuja, na atakapokuja mimi namsubiri.
Okay, dada yangu umesema hapo ushikuwa na wanaume kibao. Na sasa hivi hapo kwenye karatasi unatuambia kwamba una bikra yako. Hii imekaje kwa walimwengu wanaojiuliza swali kama hilo?
Nimesema kuna watu ambao wananipenda wapo wengi, ila mimi bikra nilomtunzia ni Kicheche. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunitoa bikra yangu tofauti na Kicheche.
Kwa hadi sasa hivi hujawahi kutoka na mwanaume yote kimahusiano, ni kimapenzi yake?
Hapana. Hapana.
Hujawahi kuwa na mwanaume?
Sina mahusiano zaidi ya Kicheche.
Na una umri gani?
Na miaka 20.
Una miaka 20 na una bikra yako, lakini watu wanaweza wakasema huyu dada anatupiga bwana na kitu kizito, hawezi kuwa na bikra bwana.
Asa mimi si ndo nilosema.
Wataachaje kuamini? Hata wasipoamini hiyo hainihusu. Hainihusu kwa sababu mimi nishasema mimi bikra yangu nimemtunzia Kicheche. Basi.
Kondo pa Kicheche kaja sasa akakuta bikra haipo, utamwambiaje?
Itakuwepo.
Kwa sababu ni kitu adimu hicho dadangu.
Ipo.
Na wazazi, familia yako haijakuona kukuuliza hichi kitu ambacho nakifanya, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii ina trend sana. Hakuna mzazi wako mmoja aliyojitokeza kukwambia bwana, hichi kitu ambacho nakifanya unakosea?
Ndio maana narudia kuongea tena awali jinsi nilivyokuwa nimesema. Mimi nimeamua kufanya hivi kwa sababu naelezea hisia zangu. Siwezi kuteseka mwenyewe wakati naweza nikazungumza, na kama akipata anaweza akatoa majibu. Umeona eh? Kwa hiyo mimi sijali kwamba ndugu zangu watasema nini kwa sababu mimi nafanya kitu changu.
Dada huku ni kujitoa. Na kuna wengine wanaenda mbali, tumemwona pale dada yetu Ambalulu bwana ameamua kuchora tatu ya Fred Vunjabei. Haya ameonyesha mapenzi yake kwa Fred Vunjabei. Na wewe tutegemea kuchora tatu ya kaka yetu Kicheche?
Kwani kuchora tatu ndo mapenzi au ndo kuonyesha kumpenda mtu?
Kuna wengine wanaamini kwamba kumchora mtu tatu ni kumuonyesha kwamba, kuthibitisha kwamba mimi nampenda huyu kaka.
Sio kweli. Kuchora tatu ni mapenzi ya mtu, na kumchora mtu sio ndo unampenda. Upendo upo moyoni, afu ni siri ya mtu. Hivi.
Kwa nawe tutegemea utaweza kumchora tatu au?
Tamchora, lakini sio kwamba kumchora kumaanisha kwamba eti ndo unaonyesha mapenzi ya dhati. Hapana. Mapenzi hayapo kwenye tatu, mapenzi yapo kwenye ndani ya moyo.
Okay, kwa hiyo kwa mfano wewe kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Biashara.
Lakini watu wanasema kwamba wanaume bwana, ma star star wanapenda kulelewa. Kwa hiyo Kicheche akija anataka wewe umlee kama kibenteni, unaweza kukubali?
Kicheche hawezi kuwa kibenteni. Na kama yani, unajua mtu mkiwa mnapendana, hata kama yeye anacho, unaweza ukampa labda kama zawadi ambayo umepita pita kwenye harakati zako, ukaona hichi kitu kizuri kinaweza kikamfaa mpenzi wako, unamchukulia. Kwa hiyo kumnunulia mpenzi wako zawadi sio eti ndo anakuwa kibenteni, hapana. Zawadi ni zawadi, ni chochote pia ni zawadi.
Kicheche sasa hivi yupo kwenye show huko Kongo. Akirudi umemwandalia zawadi gani ambayo utaenda kumpokea pale airport? Unampa hii ni baby ndo zawadi yangu sasa kwako.
Atakaponipokea hiyo itakuwa ni siri yangu mimi na yeye.
Wewe kitu gani ambacho umemwandalia Kicheche special kwa ajili yake?
Nasubiri tu anipe majibu mazuri, anipokee kwa upendo jinsi mimi ninavyoteseka huku kumpata, alafu vitu vingine vitafuata.
Na ikitokea sasa Kicheche amekukatalia, kwa sababu hili ni kama ombi bwana, kuna kukataliwa na kukubaliwa. Ikitokea sasa amekukataa, utachukua maamuzi gani?
Kwa nini anikatae? Labda na ubaya gani ule, yani na ubaya wa kiasi gani mpaka hadi mtu anikatae?
Kwa unajiaminia 100% kwamba Kicheche anaweza kukubalia? Mimi naongelea kama emergency, ikitokea kwamba Kicheche bwana akakukatalia, akakupotezea, wewe utachukua maamuzi gani?
Mimi siamini kama Kicheche anaweza akanikataa.
Lakini umesema ushawahi kumfuata face to face akakuzingua na akakaushia.
Huenda alikuwa yupo kwenye haraka, yani huenda alikuwa yuko resi sana, ndo maana hakuweza kunizingatia kwa wakati huo. Kwani wewe ukiwa unafuata mtu unamwambia unampenda, kwani unaweza ukampata kwa siku hiyo? Huwezi ukampata kwa siku hiyo, kwa sababu anaweza akaona labda unamuigizia au labda unamtania, kwa sababu unakuta kazi zake hizi za comedy anazofanya watu wengi wanampenda. Kwa hiyo anaweza akawa labda kanijumuisha na wale watu wengine, lakini hajui kwamba mimi nipo serious.
Mi bwana sina la ziada kusema kweli, maswali yangu umenipa majibu yangu tosha. Kosa hapa mimi ni mwachie tu Kicheche. Kicheche, Ashura Mautamu. Ashura Mautamu anakupenda sana popote ulipo utakapoiona hii interview yake.